Nakushukuru sana.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Butondo, jiandaa Mheshimiwa Emmanuel Shangai.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika ofisi ya Waziri Mkuu kama jinsi mjadala ambavyo unaendelea. La kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri, lakini bajeti ambayo ina matumaini makubwa. Hotuba hii ni hotuba ambayo itakuwa imebeba mambo makubwa na maono makubwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Jenista Mhagama, Mheshimiwa Ndejembi, lakini manaibu mawaziri Mheshimiwa Katambi pamoja na Mheshimiwa Umi kwa namna ambavyo wanasaidiana kwa karibu na kushirikiana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ofisi ya Waziri Mkuu inatekeleza majukumu yake sawa sawa. Lakini nichukue fursa hii pia kuanza kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa namna ambavyo anashirikiana vizuri sana na Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kuona kwamba shughuli za kimaendeleo na adhima matarajio ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi kwamba shughuli za nchi zinakwenda vizuri na kwa ushirikiano mzuri wote kwa pamoja katika ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini naomba nichukue nafasi hii pia kumpongeza kwa namna ya pekee Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo amekuwa akitekeleza majukumu yake kila siku. Tumeshuhudia ziara zake za kikazi nyingi katika mikoa mbalimbali, lakini kwa wazi kabisa, kwa sababu fedha nyingi zinaenda katika halmashauri zetu, tumekuwa tukishuhudia kwa namna gani ambavyo amekuwa akifuatilia swala zima la ukusanyaji wa mapato na matumizi ya fedha za umma. Tunajua sote kwamba huko katika ngazi za halmashauri ndiko kule shughuli nyingi zinafanyika katika sekta zote, lakini katika maeneo ambapo kumekuwepo na mianya mbalimbali, Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa hasiti na hatua kali amekuwa akichukua dhidi ya watumishi ambao wamekuwa kikiuka taratibu za usimamizi wa fedha, lakini pia hata ukusanyaji wa fedha za umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukupongeze sana, na sisi kama wabunge tunaendelea kusimama na wewe na tuna imani kubwa sana na wewe. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu endelee kutekeleza majukumu yako sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kuleta fedha nyingi katika ngazi za halmashauri, kwa maana katika miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya maji, sekta ya afya, sekta ya barabara, miundo mbinu na mambo mengine mengi. Kwa kweli tumeshuhudia katika kipindi kifupi cha miaka mitatu mafanikio makubwa sana ambayo serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikifanya kazi kubwa na hasa kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Sote, kila mbunge hapa akisimama anaweza akashuhudia mambo mbalimbali ambayo yamefanyika katika jimbo lake. Hili tunaomba Mheshimiwa Rais tumpongeze sana na tumtakie afya njema rais wetu, na sisi tunaendelea kumhakikisha kwamba tuna imani kubwa na wananchi wetu wana imani kubwa sana na yeye. Zipo jitihada kubwa zinazoendelea bila kusimama, kwa mfano miradi mikubwa ya kimkakati, miradi ya SGR, lakini kuna mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kuna daraja pale la Busisi, miradi mingi ya kimkakati inakwenda sawa sawa, lakini bila kusahau jitihada kubwa anazofanya katika sekta ya umeme, kwa maana ya nishati hii, kwamba umeme unasambaa vijijini kwa kasi kubwa, na jitihada kubwa tunazishuhudia katika uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo tumpongeze sisi, na kwa kweli tuna imani kwamba baada ya muda mfupi maendeleo yatakayokuwepo katika nchi yetu kwa kweli yatakuwa ni ya kuigwa kwa nchi za Afrika, lakini hata katika dunia yetu hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka nijielekeze katika eneo la barabara. Sote tunatambua kuna mvua kubwa hapa zimekuwa zikiendelea kunyesha, hizi mvua za El Nino. Uharibifu mkubwa wa barabara umeendelea kuonekana katika maeneo, na wabunge wengi hapa wamelalamika. Lakini nitumie fursa hii kuzungumza, hata mimi kwangu wilaya Kishapu kuna changamoto kubwa sana ya uharibifu wa barabara, lakini hii ni kutokana na mvua kubwa hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Sasa imesababisha makaravati mengi, madaraja mengi na hata barabara kuzolewa kabisa.
Hivi ninavyozungumza, tathmini iliyofanyika muda mfupi ni zaidi ya kilomita 53 zimeharibiwa kabisa katika wilaya yangu ya Kishapu na hasa katika kata mbalimbali. Na hii imepelekea kuandika, tumeomba ombi maalum kwa watu wa TARURA watusaidie walau hata bilioni 2.5 kwa ajili ya kuhakikisha tunarudishia miundombinu, kwa sababu zaidi ya kata 6 sasa hazina mawasiliano kabisa kabisa. Tunashauri kwamba serikali kwa kweli ifanye jitihada kubwa ya kuhakikisha kwamba inarudishia miundombinu hii ili jitihada za kimaendeleo ambazo zinafanywa na wananchi kusafirisha mazao, lakini kusafiri wao wenyewe waweze kuendelea na shughuli sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nizungumzie upande wa barabara na hasa town roads. Ipo barabara ya Kishapu ambayo inatoka Kolandoto inakuja Kishapu kwenda Mwangongo ambako ni wilaya ya Maswa, kilomita 63. Barabara hii kwa kipindi kirefu imekuwa barabara ikipangwa katika mpango wa bajeti takriban miaka sasa zaidi ya 8 au 7. Sasa ni kitu ambacho hakipendezi hata kidogo. Sote tunafahamu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ni mkataba baina ya wananchi na serikali. Sasa tunayo ilani yetu mwaka 2015-20 kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwemo kwamba ni moja kati ya barabara ambayo kutekelezwa, lakini miaka mitano ile haijatekelezwa barabara hii. Tumekuja mwaka 2020 mpaka 20 mpaka 25. Leo tunakwenda mwaka wa 4, barabara hii haijatekelezwa, japokuwa imo kwenye mpango wa bajeti mpaka hivi tunavyozungumza. Hili halileti afya kabisa hata kidogo. Tunafanya mambo mengi makubwa, lakini katika eneo hili wana Kishapu bado tunakwazwa na eneo hili. Serikali tunavyotambua, serikali ya CCM ni serikali sikivu. Serikali ya CCM inautumia vizuri mkataba baina ya serikali yake na wananchi, na hasa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna wajibu wa serikali yetu kuhakikisha inatekeleza ujenzi wa barabara hii katika kiwango cha lami. Barabara hii inatumika katika kusafirisha mazao. Barabara hii inatumika katika kuwasafirisha wananchi kwenda makao makuu ambako ni mkoani. Na katika ilani tumebainisha kwamba kuna haja ya kuunganisha wilaya na makao makuu ya wilaya na mikoa. Kwa nini tuna sita na utekelezaji huu hauendi sawa sawa? Nataka nitoe taarifa kwa kweli ni sita sita kushika shilingi katika bajeti ya wizara hii ambayo inahusiana na ujenzi kuhusiana na swala zima la kuto kutekeleza ujenzi wa barabara. Vinginevyo nipate maelezo ya kina kwa namna gani serikali imejipanga kutekeleza katika eneo hili. Haya ni mambo ambayo yanatakiwa yazingatiwe na pengine tutakwenda kwa kweli kupunguza adha pakubwa sana kwa wananchi wetu wa Kishapu. Lakini jambo jingine nataka nisisitize, barabara hii inakwenda kuunganisha Singida, inaenda kuunganisha Manyara, inaenda kuunganisha Arusha na Simiyu. Kwa hiyo hii ni trunk road. Kwa nini trunk road tunachelewa kuziweka katika utekelezaji? Na tunajua kimsingi ndio zinakwenda kuharakisha mnyororo mzima wa kiuchumi na maendeleo ya nchi yetu. Ni lazima tuhakikishe kwamba hili jambo linasimamiwa na linatekelezwa kwa wakati. Jambo jingine nataka nizungumzie na hasa katika eneo la mpiga chapa wa serikali. Hivi karibuni serikali imetoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchapishaji na udurufu wa nyaraka mbalimbali unaendelea vizuri. Lakini tumetoa fedha nyingi na bahati mbaya mpiga chapa mkuu wa serikali katika eneo hili naona uzingatiaji haupo. Tunajua tuna taasisi za umma nyingi, halmashauri na taasisi zingine zote. Hizi zote tulishaelekeza kwamba ni lazima wahakikishe kwamba wanaitumia vizuri ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali. Tumekuwa tukishuhudia nyaraka nyingi zimekuwa zikizurura mitaani, lakini hata uchapishaji ambao unakiuka taratibu umekuwa hufuatwi. Lakini serikali inaendelea kukosa mapato kwa sababu eneo hili la mpiga chapa wa serikali tuna matumaini makubwa kwamba tungeendelea kupata mapato makubwa ambayo ingesaidia kukusanya mapato na wizara idara hii ingeweza kujiendesha, lakini pia na kuipatia serikali mapato makubwa. Lakini bado swala zima la halmashauri zinaendelea kuchapisha nyaraka zake katika taasisi binafsi, wanaendelea kuchapisha mitaani, na badala yake tumekuwa tukishuhudia nyaraka nyingi zikiwa zikitoka nje zikitapakaa huku na kule. Tunaomba sana wizara yako Mama Jenista Mhagama kwamba hili jambo lisimamiwe kwa ukaribu, na kwa maana ya halmashauri na taasisi zingine zote za umma zielekezwe kwa ukali na kwa maelekezo ya aina yake Kwamba wakachape nyaraka zao zote kwa mpiga chapa wa serikali, na hii itasaidia sana kuongeza mapato, lakini na kudhibiti pengine usiri wa mambo mbalimbali ya serikali kutoka nje pasipo kuwepo na utaratibu. Lakini jambo jingine nilikuwa nataka nizungumzie upande wa jitihada kubwa zinazofanyika katika eneo la Kamishna Jenerali wa madawa ya kulevya. Jitihada kubwa sana naifanya serikali, tumeshuhudia bangi.
Mheshimiwa Butondo, kengele ya pili.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante. Mheshimiwa Emmanuel Shangai, jiandae.
Asante sana.